Ndugu zangu, haya mambo lazima tuambizane, yameingia katika familia zetu. Wewe unamuona kijana wako, unamuona ni rijali sana kwa vile anavaa suruali, kumbe sie. Kumbe sie. Na hujui alianza lini kuharibika, ima ni boarding au ni wapi, lakini kwa sababu ya uholela wa kumwachia. Kwa hivyo kijana wa kiume achungwe leo hii sana, kwani kijana wa kiume leo hii akiachiwa katika ajira ambazo ni rahisi, mzazi unaweza ukajisahau wewe, hujui habari za mwanao, ghafla ukasikia mwanao bwana ni msanii. Wewe ni wa mwisho kujua kwamba mwanao kumbe ni msanii. Haya, na usanii nao ni sifa leo hii, kuwa ni msanii kijana wa Kiislamu. Jana tumetoka katika maulid ya Bwana Mtume usiku kiasi saa 9 karibu saa 10, tunapita maeneo watu wamejaa kweli, vijana wengi wamejaa. Ukiuliza nini, unaambiwa kuna klabu hapa, watu wamelala, lakini kuna watu ambao kwao ni mchana. Hebu kaulize majina yao pale, utawasikia kina Jafari, kina Asha, kina Mariamu, ndio waliokuwa kule, na wanazo skafu katika mabegi yao, wanazo kanzu na vilemba kwenye masanduku yao, lakini wakati ule ni zamu ya mwingine, sheitani wako kule. Unafikiria walianza ghafla? Hawakuanza ghafla. Na katika ulimwengu tuliokuwa nao leo hii wa mtu hafai kuingilia mambo ya mtu wala asifatefate mambo ya mtu, ni ulimwengu ambao mwanao akiharibika utakuwa wa mwisho kujua, lakini watu wote wanajua kasoro wewe. Hata jirani yako anajua tabia za mwanao, lakini wewe haujui na hayuko tayari kukuambia, kwa sababu na sisi matatizo yetu ni yale. Hapa tuko Waislamu, tuambizane. Mtoto lakuwa jitu zima, sauti ishabadilika pale nyumbani. Jana ilikuwa sauti ya baba tu ndo nzito, sasa zimekuwa mbili, ndevu zimezidi, lakini bado linafuliwa nguo tu, bado chakula akichelewa hakuna chakula, linaanzisha vurugu. Miaka inakwenda mpaka 30 bado analelewa tu, 35 analelewa tu. Hata mbuzi hawafanyi hivyo, hata kuku hawafanyi hivyo. Mtetea anapenda vifaranga vyake, lakini kuna wakati anavifukuza, si kweli? Kwa nini anavifukuza? Nendeni mkajitegemee, nishamaliza kazi mimi. Lakini sisi tunaendelea tu, tuko nao tu, eti tunawapenda sana. Lini watajitegemea hawa? Ndio yale ya Mombasa kule na pwani yanakuja kwetu, jitu zima ba ba halikui, na wewe bado unamkumbatia tu mwanao. Haya yamo katika majumba yetu. Kwa hivyo vijana wa kiume wanaharibika. Hapa pamezungumzwa mashairi mazuri hapa leo, mashallah, vijana wamependeza. Kawatizame siku hawajavaa kanzu, unajiuliza hii suruali hakupima vizuri alipokuwa ananunua? Hakuangalia vizuri? Basi hakuangalia vizuri, na mikanda pia haipo, haiuzwi. Kwa hivyo kijana wa kiume pia anaharibika. Kwa hiyo wazazi, tutizame sana vijana wanakwenda wapi. Hakikisha pale nyumbani akiamka, mpangie majukumu, afagie, akiweza kuosha vyombo aoshe, ni jambo la kawaida tu, sio aachiwe huru tu akwende.